Tukasema tumepanga ratiba, tumeweka mikakati, tumesema ni lazima tutoke tukaongee na wanawake wenzetu. Ni lazima ushindi wa Chama cha Mapinduzi upatikane. CCM oye! Kama mnavyojua, toka nchi imeumbwa, toka Tanzania imeumbwa, haijawahi kutokea Chama cha Mapinduzi kumsimamisha mgombea urais kwa tiketi ya CCM mwanamke. Safari hii imetokea kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tuna kila sababu wanawake wenzangu, kwanza kuienzi nafasi yenyewe, kwanza kuwashukuru wana CCM, kuwashukuru hata wakina baba ambao wametuunga mkono kukubali kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan mwanamke mwenzetu apeperusha bendera ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya chama chetu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuwaambia asante sana wana CCM, wakiwemo waume zetu. Sasa kazi kubwa tuliyo nayo ni kuhakikisha tunafanya kampeni ya kumtafutia kura Dr. Samia Suluhu Hassan. Na kazi hiyo si wanawake tunaweza, uongo kweli? Kazi hiyo sisi tumejaliwa. Vipindi vyote vya huko nyuma walikuwa wanagombea wanaume, wanagombea urais wanaume, na tulikuwa sisi ndio tuko mstari wa mbele, uongo kweli? Kazi yao kuagiza chama na kuelekeza UWT, hakikisheni mnahamasisha wanawake wenzenu wajitokeze, hakikisha kwamba mgombea urais anashinda. Safari hii hatupigwi ngoma, sisi tumeshacheza. Safari hii sisi haitupigii ngoma kwa sababu mwali huyu ni wetu sie. Au nasema uongo? Tupigwi ngoma sisi, kama wanasema sisi tumeshacheza. Sisi moyo. Kwa hiyo wanawake wenzangu, mimi kazi kubwa iliyonileta hapa, nilitoka mkoa wa Mara, nimeongea na wanawake wa mkoa wa Mara, wilaya zote za mkoa wa Mara. Sasa nilikuwa nakuja hapa sasa kwa maana ya Mwanza, nikasema natoka Mara, siwezi kupita tu Mwanza, ni lazima niongee na wanawake wa mkoa wa Mwanza. Nimesema nije niwahabarishe kwamba jamani, tuna ngwe ya kuhakikisha kwamba mwanamke mwenzetu anashinda. Anashinda shindaje? Anashinda shindaje? Ni lazima kila mwanamke ajifunge kibwebwe, kura yake yeye, wewe peke yako haitamtosheleza Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni lazima utoke uende ukatafute kura kwa mwenzako mwingine zaidi ya wawili watatu, ili kusudi Dr. Samia Suluhu Hassan aweze kushinda kwa kishindo. Lakini tukisema Dr. Samia atashinda kwa kishindo tu bila kutoka kwenda kuzitafuta kura, hakika tunaweza tukashikia tumeaibika. Na sisi tumejipanga, tumesema mida huyu mwanamke tunataka ashinde kwa 90%. Tumejua sisi wanawake ndio wapiga kura wazuri, sisi ndio tunajua kuwashawishi waume zetu, sisi tunajua kuwashawishi watoto wetu kwamba waende wakapige kura. Kwa vyovyote vile tunasema safari hii kitaeleweka, kura 90% Dr. Samia Suluhu Hassan lazima zitoke mkoa wa Mwanza. Mkoa wa Mwanza lazima mtoe 90%. Nimesema 10, tuachie wengine 90. Tunataka tuvunje rekodi, na tuseme tu tunataka tuvunje rekodi kwa Dr. Samia. Tunajua kazi alizozifanya, uongo kweli? Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa ndani ya nchi. Alipopokea kijiti kutoka kwa mtangulizi wake baada ya Dr. Pombe Magufuli kufariki, amefanya kazi kubwa ndugu zangu. Ndani ya miaka 4 hakuna asiyejua mwanamke huyu kazi aliyoifanya. Ilieleweka huko nyuma baada ya kuwa yeye amepokea nafasi Na yeye mwenyewe alisema, akasema niwatoe hofu, niwatoe mashaka wale wote wanaodhani kwamba hii nafasi labda hajapatikana rais. Rais ndio mimi Dr. Samia. Rais huyu hapa. Si alisema hivyo? Alisema atahakikisha kazi zote ambazo walikuwa wamezianza na mtangulizi wake hayati Dr. John Magufuli atazitekeleza. Hajatekeleza? Lile daraja la pale si ametekeleza? Dr. John Pombe Magufuli aliacha ilikuwa na asilimia 25. Limeisha na ameenda kufungua. Uongo kweli? Hajafanya. Alisema SGR ile ambayo yenyewe ilikuwa asilimia 20, alisema atahakikisha naikamilisha. SGR sasa hivi imefika Dodoma. Watu wa Mwanza mkitoka hapa mnashuka Dodoma, mnaingia kwenye treni mnaenda Dar es Salaam. Uongo kweli? Na juzi kwenye ilani yetu mpya hii inaonyesha wazi kwamba hiyo inaanza kuja sasa hadi na Wasukuma itakuwa shughuli kweli kweli, ili mradi sipatie ng'ombe. CCM oye! Ameshaweka kwenye ilani inaingia hapa Mwanza. Mlio wengi ambao mnatembea mnaona jinsi ambavyo reli ile inavyoendelea kutengenezwa. Kwa hiyo kuna kila sababu ya kusema. Alizungumza swala zima la bwawa la Mwalimu Nyerere, swala la umeme. Umeme ulikuwa katika ovyo ovyo tu. Bwawa la Mwalimu Nyerere limekamilika. Ni miradi mikubwa ya kimkakati ambayo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alihakikisha kwamba inatekelezwa, na mingine mingi imeendelea kutekelezwa na mingine itaendelea kutekelezwa kupitia ilani yetu hii ambayo ipo ya 2025 2030. CCM oye! Ndio maana tunasema tuna kila sababu mwanamke huyu kuendelea kumpa nafasi ya kuendelea kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwenye ilani hii mpya bado anasema ataendelea kuhakikisha kwamba anawawezesha wanawake, atayawezesha makundi maalum, wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Kwenye ilani hii mpya amesema anatenga bilioni 200 kwa ajili tu ya uwezeshaji wa wanawake. Huko nyuma ilikuwepo uwezeshaji, lakini ulikuwa unaenda ndivyo sivyo. Akaustopisha, akasema hapana, naona fedha hizi haziwafikii walengwa. Akasimamisha, akamwelekeza waziri wa TAMISEMI kutengeneza utaratibu mzuri ambao unaweza kuwafikia wale walengwa wanaotakiwa, na utaratibu ule ulikamilika. Sasa umekamilika, umeingia katika kipindi hiki ambacho tayari tunaingia kwenye nini? Kwenye uchaguzi. Lakini tukishamaliza uchaguzi huu, ni lazima Dr. Samia Suluhu Hassan ameelekeza ni lazima wale wanawake walengwa wapewe ile mikopo yenye ambayo haina riba. CCM